Naam, wakati dirisha la usajili likiwa linaelekea kufungwa, mtazamaji wa Umela Media, ninayo ripoti mpya ambayo nimeipata kutokea ndani ya Simba, na kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hivi sasa ili wewe unazipata habari zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Kongo na popote pale ulipo duniani, basi karibu. Nikupe ripoti kwamba Simba kwa hivi sasa wamethibitisha wazi kwamba mchezaji wao Peter Banda wanamtafutia timu ya kwenda kucheza mara baada ya kuwa idadi ya wachezaji wa kimataifa imeonekana kuzidi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima waweze kuwapunguza baadhi ya wachezaji, na mchezaji ambaye anakwenda kupunguzwa kimataifa ni Peter Banda ambaye wanataka kumtafutia eneo la kuendelea kumpeleka kwa mkopo of course, ili akaendelee kucheza, kwa sababu kazi kubwa mchezaji ni kucheza mpira. Lakini kumekuwa na utata kwamba kwa nini Simba hawajafanya hizo process mapema ili tu kuweza kumpa mchezaji nafasi ya kucheza zaidi, kwa sababu sasa dirisha linaenda kufungwa. Ikitokea dirisha limefungwa mfano kwa Tanzania, sababu Agosti ndo linafungwa, alafu Banda bado hajatafutiwa timu au timu anayotafutiwa sasa haijapatikana, hatima yake itakuwaje? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, eneo la management upande wa Simba Sports inaonyesha kwamba hawakujiandaa katika hili. Lakini yote kwa yote ni kwamba Peter Banda kwenye msimu uliopita of course alionyesha kiwango kizuri, sema tu inawezekana benchi la ufundi chini ya Robertinho wao ndio wameona kwamba umefika wakati wa wengine kuichukua nafasi yake, yani kwa maana kwamba kwenye competence basi ameshindwa kukidhi vigezo anavyovitaka. Lakini bado swali linaibuka kwamba kwa nini wasingevunja naye mkataba, au ndio kwamba gharama za inawezekana wameona gharama za kuvunja mkataba na mchezaji zinakuwa ni kubwa zaidi, bora tu aende sehemu nyingine akacheze. Yote kwa yote tusubiri tuone hili sakata litaishaje, kwamba msimu ujao tutamwona wapi Peter Banda? Tutamuona kwenye timu za ndani ya Tanzania ama tutamuona kwenye timu za nje ya Tanzania? Lakini yote kwa yote, lengo kubwa la kuitwa mchezaji ni kucheza mpira wa miguu. Mambo mengine yanakuwa ni ziada, kama maslahi of course ni muhimu sana kwa mchezaji, lakini huwezi kupata maslahi kama uchezi mpira wa miguu.